Na vile utakavyosoma leo ndivyo utakavyosoma kesho na kesho mpaka miaka ya mbele. Lakini Roho Mtakatifu anacho kile ambacho Biblia inamaanisha. Roho Mtakatifu anacho kile ambacho maandiko yanamaanisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, mimi hapa nipo kwa ajili ya kuleta kitu ambacho Roho Mtakatifu amenipa kwa ajili ya kanisa la hapa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Hivi nimesimama mbele yenu, katikati hapa yupo Roho Mtakatifu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Yeye ndiye ameweka kitu cha kusema na wewe, na yeye anakuwa nyuma ya lile neno ambalo mimi nakwenda kulitamka. Kwa hiyo yeye anakwenda kukuhusisha wewe na namna vile maisha yako jinsi yalivyo. Hapo ndipo utakapopata mwanga na nuru na uelewa wa namna gani unavyopaswa kuishi mbele za Kristo wako. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Vile atakavyopita, yani kuendelea kusema na kusema na kusema na kusema. Hebu nataka nikupe faida moja hii hapa. Mungu ana tabia hivi hapa, anaruhusu kupitisha vitu fulani kwenye ufahamu wa kwako. Yaani vinaanza kupita vitu fulani kwenye ufahamu wa kwako, yaani kwenye uelewa wa kwako. Usishangae umekaa hapa ghafla uko Bujonde, ghafla unamwona mganga alitoka huko Malawi akaja hapa, ghafla unajikuta uko shuleni umevaa sketi, ghafla umejikuta uko shuleni uko darasa la tatu. Kuna vitu ambavyo Mungu anaanza kupitisha kwenye ufahamu wa kwako wewe, ili upate ngaa kidogo uelewa wa nini kilichopo kwenye mfumo mzima wa maisha yako. Sema amina. Haleluya. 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 Yes, topic yangu mimi, Ukristo ni mabadiliko. Andika. Ukristo ni mabadiliko. Ukristo ni mabadiliko. Sikiliza nikwambie, Ukristo sio dini. Ukristo ni mabadiliko. Bila mabadiliko watu wamepokea dini ya Kikristo, hawajampokea Kristo. Bila mabadiliko utabaki na dini ya Kikristo lakini sio Kristo. Kristo sio dini. Kristo ni Mungu. Yaani Kristo ni Mungu mwenyewe, sio dini. Kristo sio Mpentekosti. Kristo sio TAG. Kristo sio Baptisti. Kristo sio Mluteri. Kristo sio Baptisti. Kristo sio dhehebu lolote unalolijua wewe. Kristo ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Leo nataka hapa nizungumze nga kidogo na kanisa. Yaani nimefurahishwa mno sana. Viko vitu ambavyo leo hapa nataka niseme kama msingi wa kwenye ufahamu wa kwako. Ukristo ni mabadiliko. Sema amina. Sema amina. Mtu anaposimama mbele za watu akisema mimi ni Mkristo, maana yake nini? Maana yake ni kwamba anataka kuwatambulisha watu ili waone tofauti alionayo na watu wengine wasiokuwa Wakristo. Pindi unapopata nafasi, unasimama kwenye misiba, unasimama kwenye halaiki, unapojitambulisha kama mimi ni Mkristo, watu watakachochunguza kwako ni mabadiliko. Ni nini? Mabadiliko. Ukristo ni mabadiliko. Yaani Kristo alikuja hapa kwa lengo moja la kubadilisha watu. Oh, haleluya. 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 Andika pointi ya kwanza. Ukristo ni kinyume cha upagani. Na upagani ni kinyume cha Ukristo. Ukristo ni kinyume cha upagani na upagani ni kinyume cha Ukristo. Ndio maana Ukristo unapata shida kupenya kwenye maeneo ya upagani.
Ukristo una maisha yake na upagani una maisha yake. Andika. Ukristo una maisha yake na upagani una maisha yake. Ukristo una maisha yake na upagani una maisha yake. Sasa tunatamani kuona kanisa la mara hapa na Mkristo wa hapa alijua jambo hili. Tunaposema Ukristo ni kinyume cha upagani, kwa sababu Ukristo una maisha yake na upagani una maisha yake, haviendi pamoja. Mojawapo ya makanisa yanasumbua mengi kwa sababu hatujalijua jambo hili. Wakristo wengi hawajabadilika, wamebeba dini ya Kikristo lakini hawajambeba Kristo awezaye kubadilisha maisha yao.
Amen.
Furaha ya baba yetu wa mara hapa ni kuona watu wanakwenda mbinguni. Sema amina.
Amina.
Hapa amelia, si kwamba alikuwa analia nini, kwamba kweli atakamilisha ile hatima ya kuwafikisha watu hawa mbinguni. Wamekuja hapa ikusudi wakamwone Baba. Kwa hiyo lazima Mungu naye apitie kwa watu. Tatu, pointi ya tatu. Maisha ya Ukristo yanaitwa wokovu.
Amina.
Maisha ya upagani yanaitwa mila na desturi. Maisha ya Ukristo yanaitwa wokovu. Ndio maana ya maisha mapya ndani ya Kristo. Hata sasa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na tazama ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Ina maana nini? Umejichomoa kwenye upagani. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukristo una Mungu mmoja, Jehova. Andika. Ukristo una Mungu mmoja, Jehova. Upagani una miungu mingi. Upagani una miungu mingi. Alo, mtumishi wa Bwana, nisome ile kwanza Wakorintho wa pili 5:17. Ya Wakorintho wa pili 5:17. Ukristo ni mabadiliko.
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Ndio.
Maneno ya Mungu yanasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Ndio. Ndio. Hata mtu akiwa ndani ya Kristo, sio ndani ya Kalvari, sio ndani ya Pentekosti, sio ndani ya TAG, sio ndani ya Roma, sio ndani ya dhehebu lolote lile, bali mtu akiwa ndani ya Kristo, ehe,
Amen.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Haya mapya ndio mambo gani? Mabadiliko.
Amen.
Sema mabadiliko.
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 Yesu anachotamani kuona kwako wewe leo hapa ni mabadiliko. Nini? Anatamani kila mmoja wetu aliyeumbwa, aliumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake. Na pale ulipoumbwa tu wewe, aliweka kusudi ndani yako. Kuna kitu anachotaka ufanye hapa duniani.
Amina.
Ili uanze kutamani haya mabadiliko, anza sasa fuatilia Ujumbe huu ujiulize, hivi wewe uliumbwa kwa nini? Uliumbwa kwa nini? Mungu ameruhusu uzaliwe? Jiulize hivyo hivyo ulivyo kwamba kwa nini mimi Mungu ameniumba? Ukishapata jibu ujiulize tena, hivi Mungu alikuwa hana kazi nyingine ya maana ya kufanya mpaka akaamua mimi akaniumba mimi? Maana hapo ulipo inawezekana unajidharau, unajiona wewe sio wa maana. Nataka nikwambie, kwenye ukoo wako unawezekana uonekane sio wa maana, lakini mbele za Kristo ni wewe ni wa maana. Wewe ni wa maana. Hata kama jamii imekudharau, lakini Kristo anakuthamini na kupenda. Wewe ni wa maana. Wewe ni wa maana mno kabisa.
Amen.
Lakini anachotamani Yesu aone, anaona mabaya. Je, huyu amebadilika?
Amen.
Ili aanze kukutumia. Aanze kutumia. Usione watu wameshasimama hapa. Usione akina Liziwani wanatamka tu 1 2 3. Inakuwa vile kuna kitu Mungu ambacho ameshashuhudia. Sema amina.
Amina.
Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Yesu, nakumbuka ile kipindi huko Zanzibar. Zanzibar kupeleka injili ni kazi ngumu. Nani alikuwa kwa hata hiyo nani? Tumeweka mkutano mkubwa pale, vyombo. Ule mkutano uligharimu milioni 5 hivi. Chakula cha kwetu, magodoro ya kwetu, kila kitu cha kwetu. Tumefika yani kwa Waislamu topiko kabisa. Yani tukaomba tukibali serikalini. Yani tunapita watu wanatuangalia, tunalala nje kabisa. Lakini tukianza kupiga injili, Waislamu wanakuja wanakaa mbali kule. Lakini ajabu ilichokuwa ikitokea, zikishuka nguvu, mtu analipuka mapepo kule kule. Yes.
Amen.
Anabebwa, anakuja, anaombea, anafunguliwa. Hivyo hivyo. Kwa hiyo kule tulitoka salama salimini. Hatukuwa sisi, ni Kristo.
Hallelujah. Amina.
Hata hapa naamini sio Mwakyenda anayefanya mambo haya, ni Kristo ndani yake. Sio Liziwani anafanya haya kwako, wala usije kumtukuza Liziwani wala Mwakyenda, bali Kristo ndani yao. Leo natamani kila mmoja alipate jambo hili, ili mzigo wa baba uwe mwepesi. Huko nyumbani asitwe yeye, wewe ndio uitwe. Tena aitwa tena huyu, aitwa tena, hapana. Wewe uko ndio uitwe. Bwana, kwa jirani hivi unakuwa ukigusa tu mtu anafunguliwa anapona.
Amina.
Hicho ndicho kinachokwenda kuachiliwa leo kwa ajili ya kwako.
Amen.
Tunataka tuifanye kazi ya Mungu na Mungu apate kuonekana. Na hapa mara hapa ni padogo hapa. Yaani kwa picha hii hapa ni padogo. Mtafumua nyumba hii.
Yes.
Mtatanua.
Amina.
Mtatamani muhamishe watu hapa.
Amina.
Watu watakuwa wengi mno.
Hallelujah.
Yaani nayaona mafuriko ya watu.
Amina.
Wenye machozi, wenye huzuni, wenye matatizo, wenye shida wanakuja, wanafunguliwa, wanamwona Bwana na wanasimama katika Bwana. Yesu Bwana asifiwe. Ukristo ni mabadiliko. Tunatamani kuona Wakristo waliobadilika. Nimesema ni kinyume cha upagani na upagani ni kinyume cha Ukristo, na nimesema maisha ya upagani ni mila na desturi. Abanyakyusa bikote enyiho ni mbatiko.
Amina.
Mimi nimehuduma sana huku Kyela, huyu anafahamu. Nimepambana na kesi mbalimbali, watu wanakuja mbalimbali, wanaleta watu wenye shida mbalimbali, watoto mbalimbali. Vingine vitoto pale ilikuwa nani, ukikilaza hapa chini hapa kinatembea ni kama nyoka tu vile hivi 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 vile. Nini? Nilipokuja ile kufuatilia ni issue ya Sisalo. Sisalo. Sisalo.
Aligeuka amekuwa Mungu. Nini alichokuwa anafanya? Nikafanya research baba. Kumbe alikuwa anachukua chatu dume, anachukua mafuta yake na anachukua chatu jike, anachukua alafu anachanganya, alafu anatengeneza yale manuva. Kwa hiyo mtu kama ana mimba, ana mtoto wa kiume, amekutana na chatu ama hajakutana naye, ama atambike pale ambapo amepita, yule mtoto ndo alikuwa anapata nini? Hayo matatizo. Uongo hili wapi?
Ni kweli.
Eh?
Yes.
Nafikiri kwamba ilikuwa nini? Lakini baada ya kuvamia hilo eneo, kila likigusa mtu ndio hicho hicho, kigusa hicho ndio hicho, nikajua tatizo liko kwenye ardhi, tatizo liko kwenye maagano, tatizo liko kwenye mila na desturi ambazo watu wengi waliamini. Wakristo wengi walikuwa wakikimbilia kwa Sisalo. Ndio alionekana kama ndio mkombozi wao. Yes, yes, ndio mwokozi wao. Lakini nataka nikwambie Yesu ni yote katika yote. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa nini nasema Ukristo ni kinyume cha upagani? Hebu nikupe hii speech ndogo. Upande wa kwetu sisi wako maaskofu, sema maaskofu.
Maaskofu.
Upande wa pagani wako machifu, sema machifu.
Machifu.
Sema machifu.
Machifu.
Machifu. Upande wa kwetu sisi wako wachungaji, sema wachungaji.
Wachungaji.
Upande wa kule wako waganga wa kienyeji, sema waganga wa kienyeji.
Waganga wa kienyeji.
Upande wa kwetu sisi wako wainjilisti, sema wainjilisti.
Wainjilisti.
Upande wa pagani wako wachawi ambao ndio wainjilisti wanaotembelea nyumba kwa nyumba usiku kupima viroho vya watu, nako wako wainjilisti. Ufanya kazi ya usiku, tembelea ndani za nyumba za watu, ni uinjilisti nao. Alafu anakuja anapima kiroho chako, anakuminya, anapima kiroho chako kama umeokoka kweli ama hujaokoka kweli kweli. Kwa hiyo hiyo ni kazi yao. Haleluya.
Amen.
Upande wa Kristo wako wazee wa kanisa, sema wazee wa kanisa. Upande wa upagani wako wazee wa mila, sema wazee wa mila.
Wazee wa mila.
Moja wapo ya maeneo yanaonyesha kwamba Ukristo umekuwa ni kitendawili ni kwenye eneo la mabadiliko. Wewe angalia kwenye maeneo haya makubwa mawili haya, yasipobadilika kanisa haliwezi kubadilika, haliwezi kuchange. Moja ni ulimwengu wako wa roho unaoishi, na ulimwengu wako, kila mmoja na ulimwengu wake wa roho tofauti na mtu mwingine. Ndivyo amefanya Mungu. Ndio maana mnaweza mkalala wote pamoja mkajifunika shuka moja, mmoja anaminywa, mwingine anaota anahesabu hela. Na huu ulimwengu wa roho unatambulikaje? Kwa njia ya ndoto. Sema ndoto.
Ndoto.
Sema ndoto.
Ndoto.
Sema ndoto.
Ndoto.
Sikiliza kipimo kamili ambacho Mungu amenifundisha, amenijulisha, ambacho kitakutambulisha kwamba kweli umechukua hatua za mabadiliko ni kwenye eneo la ndoto. Kila siku unaota watu waliokufa. Kila siku unaota majeneza. Kila siku unaota majoka. Unaota unapaa juu. Unashindwa kutua chini kwa sababu yako majoka. Unaota makorongo na paa juu. Unavuka ngambo nyingine. Unaota mtu amekufa kweli anakufa. Unaota mtu ametoa mimba kweli ametoa mimba. Unaota mtu amepata ajali kweli amepata ajali. Lakini hujawahi kuota mtu ameokoka kweli akaokoka. Hujawahi kuota ndoto unazungumza na malaika. Hujawahi kuota ndoto unazungumza na Yesu. Hey. Kila wakati unaota ndoto unalishwa vitu ambavyo kwa jinsi ya kawaida Muhimu ambalo tunataka cha kuliwekea msingi kama kanisa kwamba hapana, lazima tutoboe, lakini wapi tunaanzia msingi? Msingi wake ni neno la Mungu. Na neno la Mungu ndio Yesu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akusaidie, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Nisome Yohana 11:47 mpaka 52. Anasemaje? Yohana 11:47 mpaka 52 anasemaje?
Yohana Mtakatifu sura ya 11 45 mpaka 47 mpaka 52.
Ndiyo. 47. Ndiyo.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, ina maana kikao, wakaitisha kikao. Ndiyo.
Wakasema, tufanye nini?
Wakasema, Yes.
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Huyu Yesu huyu anafanya miujiza mingi.
Tukifanya hivi, tukimwacha hivi, watu wote watamwamini.
Akiachwa hivi huyu, Watu wengi, watu wote wataokoka.
Na Warumi watakuja. Watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Ndiyo.
Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikirii ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo,
Ndiyo. Ndiyo. Alitabiri ya kuwa Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo.
Wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini
Wala si kwa ajili ya taifa hilo tu.
bali pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliokusanyika ili wawe mmoja, waliotawanyika ili wawe
Waliokusanyika, hapana, hapana. Nani? Rudia 52.
Wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja.
Haleluya.
Amen.
Lengo kubwa la Yesu kufa. Sikiliza nikwambie vizuri. Yesu hakufia pombe. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na kufundisha mimi kitu proper.
Amina.
Hakufia pombe. Hakufia uzinzi.
Amina.
Hakufia uchawi.
Amina.
Sikiliza nikwambie, alifia mila na desturi.
Amen.
Alifia nini? Mila na desturi. Huo ndio mti. Hayo mengine ndio matunda. Kanisa limepata shida, linahangaika na matunda, limeacha mti. Mila na desturi. Mila na desturi, hicho ndicho Yesu alichofia. Hapa maandiko yanasema, unajua Yesu alikufa ni kwa ajili gani? Ili apate kuwakusanya watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja. Wametawanyikeje? Wakinga na miungu yao, Wabena na miungu yao, Wasukuma na miungu yao, Wanyakyusa na miungu yao, Wasafwa na miungu yao, Wasukuma na miungu yao, Wachaga na miungu. Tulitawanyika. Hata leo hii hapa kwenye namna ya kawaida, Mwatonoka hatambiki kwa Mwangosi. Hatambiki. Wala miungu ya kwako wewe hainikamati mimi wewe. Wala ya kwangu mimi haikukamati wewe. Lakini katika Kristo Roho Mtakatifu anaweza akawa kwa huyu, akawa kwa kwako, akawa kwa yule, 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 akawa kwa yule. Kanisa hapa pakatamalaki, miujiza na ishara zikatokea.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nayasema haya nayafahamu. Na Mungu amenipa neema hiyo. Mojawapo ya hilo eneo ambalo Mungu amenipa ndio hilo. Kwa hiyo nasema kitu ambacho mimi nakijua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hamtanielewa vizuri. Ufunuo.
5:9-10. Nimesema leo ni kama salamu, lakini ni kama ufunguo. Ufunuo 5:9-10.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10.
Ndiyo.
Nao waimba wimbo mpya wakisema.
Nao waimba wimbo mpya wakisema nini? Hao waliokombolewa sasa, wale waliobadilika sasa, waimba wimbo mpya wakisema, ehe,
Wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa,
ndiyo, ndiyo, kwa kuwa ulichinjwa, ehe,
ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha,
Ngoja kidogo. Ukamnunulia Mungu, anasema Yesu, ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, kwa damu.
Yes. Kwa lugha na jamaa na taifa.
Anza tena hapa.
Narudia pale mstari wa 9.
Ndio,
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
ndio, ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu alitununua kutoka kwenye kila kabila na jamaa na taifa na lugha. Damu ya Yesu imetutoa kwenye maeneo hayo, na maeneo hayo ndiko imekamatwa mila na desturi. Mimi hapa unaniona ni Filipo, mimi hapa ni Filipo. Nikipiga tu moja jamaa ndio ukoo. Kiingia kwenye ukoo sio Filipo tena hapo, ninaitwa Mwatonoka. Ndio maana ikienda kwa mama, upande wa kwa mama hawaniiti Mwatonoka, wananiita Mwakila. Hawajawahi niita Mwatonoka, waita ni Mwakila, sio Filipo tena hapo. Sasa nitoka kwenye ukoo, nikipiga hatua moja tap hapa mbele yake hapa ndo naitwa Mnyakyusa. Hilo ndio kabila hilo. Sasa ninaitwa Mnyakyusa. Nikienda Dar es Salaam watasema amekuja Mnyakyusa wa Mbeya, hawatasema Filipo tena. Nikitoka kwenye kabila langu hapa, nikipiga hatua mbele hapa tena moja tutotap, naitwa Mtanzania. Naitwa nani? Mtanzania, taifa hilo naitwa Mtanzania. Nikipiga hatua moja tena mbele tap, ninaitwa. Hiyo ndio maana ya lugha, ina maana watu kwa rangi mbalimbali. Ninaitwa Mwafrika. Nikienda Ulaya watasema amekuja nani? Mwafrika. Lakini kwenye ukoo ziko mila, kwenye kabila ziko mila, kwenye taifa ziko mila. Ngoja niwape siri. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ha, mnyama wa kabila la Wanyakyusa aliyekamata kabila zima la Wanyakyusa, unamfahamu? Unamfahamu huyo mnyama aliyekamata kabila lote la Wanyakyusa toka Makali mpaka Kiaraku? Anaitwa Ingamba Kuja Busungu.
Okay. Sawa. Okay.
Ingamba Kuja Busungu. Hiyo usipotoa walikuwa wanakamata kizazi, hakuna kuzaa, hakuna kuzaa. Tanzania taifa letu tuna mnyama wetu wa taifa anaitwa twiga. Twiga huyo ndio mnyama wa taifa. Kila taifa lina mnyama wao. Urusi ni dubu, China ni joka, Marekani ni ndege aitwaye tai, Kenya ni simba. Kila taifa lina mnyama wao anaotambulika. Kwa hiyo unaposoma Ufunuo unasema nikamwona mnyama alama 1 2 3 4. Usifikiri kwamba ni utani. Ni vitu vinavyotendeka kwenye ulimwengu wa roho. Kila ukisoma Nikamwona mnyama ametoka hapa, kamwona na mwanamke amempanda huyo mnyama, sio nani moja kwa ndio hayo tunayozungumza, mila na desturi. Haleluya, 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 haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sikiliza hapa, nataka nikufundishe hapa, ndio kila kitu. Ukiwa na tatizo lete hapa, lete hapa. Ukiwa na tabu lete hapa. Hata ukiwa na ikila lete hapa, lete hapa. Sikiliza, ikila kwa nini? Ni nini? Pepo kabisa lile, lile ni pepo kabisa. Liziwani amemwacha mke wake hapa, ana mimba, ameondoka, amekwenda Geita. Halafu amekaa miezi 9, mke wake huko akajifungua. Amejifungua mtoto, mtoto akaanza anatapika, anafanya nini? Unampeleka kliniki hatibiki, unampeleka hospitalini hatibiki, nini na nini hatibiki. Halafu wanakuja wainjilisti upande wa pili, wanasema bwana kule Ndandalo yuko mama mmoja anayetema makila. Ukakula ukaketi ikila ukateme akokoko mwana. Wainjilisti hao wanakuja we akotago mwana huyo ukakula ukateme ikila. Sasa unakwenda kule, halafu yeye ujiulize, kwa nini wanaotema makila ni wanawake tu, hakuna wanaume? Ujiulize, jiulize, jiulize, watema makila wote ni wanawake, tena wa makamo, sio wa kiume. Ujiulize. Halafu mama mzima na heshima yako yote ile nayo unakwenda kule, anasema hamna shida, chojo wa nguo nini na nini nini, anaangalia Kenya yako yote, anaangalia, anachukua, anaangalia, anakuta hakuna kitu. So undumeko alikuwa this one yuko Geita, mkomele simu. Akaketa huko aliko nongi huko iko 1 2 3 5. Oh sasa Liziwani anakwenda kwa Wasukuma kule Geita. Jamani, kuna kitu fulani kinaota kwenye haja kubwa kiko 1 2 3. Nyie huku ile Kisukuma mnaiteje? Sasa huku sisi bwana huku huitwa fulani. Sasa huyo mtaalamu nitapata yuko mama mmoja huko wa Kisukuma huko. Yuko sehemu fulani, anakwenda Liziwani naye kwenda kule kwa heshima zake mwenyewe, anachochoa suruali mwenyewe kwa mama yule mwenyewe, anaangalia mwenyewe, Nairobi nzima inaonekana. Mama yule anakuta no bonge lirefu liko hivi lina manyoya, anachukua wembe anakata, amekata tupa chini, kinatembea ni kama tu ni kiwavi. Anachukua dawa anapaka pale, alipokata pale kwenye damu tayari Liziwani amefanya maagano bila kujua. Fanya maagano bila kujua. Ndio maana utakuta watu wengi Wanyakyusa wengi ukienda kuoa vikote mpaka osose shaikila. Osose shaikila. Itoki lile ni pepo. Osose shaitoki. Ipepo lile. Hapa ndio mwisho wa yote. Wana ikila ni hapa. Wana itoki ni hapa. Wana magonjwa ni hapa. Hivi natangaza hivi kwamba hapa ndio suluhisho hapa. Matatizo yote hapa. Shida zote hapa. Magonjwa yote hapa. Utamwona Bwana.
Amen.
Utamwona Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu nikutikali ishaitoki. Unijolo nate matoki hapa. Hapana. Kama mtu amepata mimba imetoka. Amepata mimba imetoka. Bati alinitoki. Kwa hiyo akienda kwa mganga akapata mtoto wa kike akazaliwa. Kwa hiyo anapotolewa posa lazima usose shaitoki. Haleluya. Haleluya. Kila mupo.
Tupo.
Mupo. Mupo. Iko Moja imewakamata watu wa Kyela, Mungu awaponye wa mahali hapa. Mila hiyo ya kupaja wafyele hiyo, Mungu awaponye, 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 awaponye kina mama, awaponye kupaja wafyele, awaponye. Hiyo ni pepo kabisa, hiyo ni pepo kabisa. Kupaja ufyele, kupaja ufyele, yani inatendeka mambo ya ajabu kweli kweli, gharama mpaka mtu anapoona mtoto wake amefunguliwa anaingia kwenye madeni makubwa, shida kubwa, anaangusha manguo makubwa, mang'ombe makubwa, mateso makubwa. Asipofanya hivyo matatizo. Pona kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia leo natangaza hivi, hata kama ulikuwa nakula vya wenzio, acha,
Hallelujah.
hakitakupata kitu chochote. Maadamu uko kwenye madhabahu hii, hakuna kitakachokupata na kutangazia kwa jina la Yesu.
Amen. Amina, amina.
Acha,
Amina, tupone.
acha,
Amina.
acha mila. Anakumbuka mzee wangu hapa, huyu hapa Chapati ukambambo guso akalele ukambambo guso. Sasa mimi nikashangaa, serikali imepiga marufuku, sasa mizimu inaitii serikali, kwa hiyo ndo hawachukii. Ha, yale mirosi toro, yale michawi tu, wala kwa nini? Hapana, lazima tukatae. Yesu ni mmoja tu anatosha. Hey, chukueni mambo ya kufaa mara hapa, bebeni neno, liishi hilo neno, likamate hilo neno, mtakuwa salama.
Amina. Amina.
Haleluya, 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 haleluya. Ya, tuko pamoja ndugu zangu. Hebu nisomee ile Mathayo. Mathayo 10 mstari wa 34 mpaka mstari wa 39.
Kitabu cha Mathayo sura ya 10 34 hadi 39.
Ndiyo.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La.
Ngoja kidogo. Yesu anasema kama kweli umeamua uwe Mkristo wa kwenye huu mlima huu wa Bwana huu, kama kweli unataka ushikamane na watu wa hapa, kama kweli unataka umuone Yesu Kristo kwenye maisha yako, unataka uone ushindi wa Kristo jinsi ulivyo, umeamua shikamane na madhabahu iliyopo hapa, usikilize anachosema Yesu. Ehe, rudia.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Ndiyo.
La, sikuja kuleta amani bali upanga.
Ndiyo.
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Ndiyo. Ndiyo.
Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili.
Ndiyo.
Wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili.
Ndiyo.
Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Ndiyo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema wala usiwe na wasiwasi kwenye ukoo wako, kwenye familia yako. Haijalishi baba yako ni mganga wa kienyeji, haijalishi baba yako ni mtambikaji, haijalishi chochote kile, lakini maadamu uko kwa Kristo, simama na msimamo wako kwamba mimi Bwana nimeokoka.
Amen.
Mimi niko kwa Kristo.
Amina.
Anasema sikilizeni, wokovu huu nimeleta katikati ya lundo kubwa la wapagani. Sijaleta amani, nimeleta mapambano, nimeleta upanga, nimeleta mateso, kwa sababu ndani ya nyumba moja watafitinika baba na mtoto wake.
Mimi nimeokoka. Fitina. Anasema mkamwana na mkwe na hivyo hivyo, hiyo fitina itainuka. Nini kitakachotokea? Hiyo ndio hali yako. Anapoanza, tunaposema mabadiliko, sio mabadiliko ya kwamba unabadilika unakuwa mweusi unakuwa mweupe. Hivi hivi tunabadilika hivyo hivyo, yataanza mapambano, lakini kwa sababu Kristo yuko juu yako, atakuwa upande wa kwako. Hakuna jambo lolote baya litakukuta, hakuna jambo lolote baya litakuzuru, maana Kristo atakuwa pamoja nao. Anataka watu wa kumshuhudia kwamba kweli yupo, alifanya kazi, damu yake haikumwagika bure. Haleluya. Luka 12. Nimesema leo sifundishi sana, natoa tu ni kama dokezo. Upo wakati. Wanzie 49 mpaka 53. Luka 12:49 mpaka mstari wa 53. Anasemaje?
Luka sura ya 12 49 mpaka 53.
Ndio.
Nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Lakini
Nimekuja kutupa moto duniani. Yesu huyo anasema nimekuja kutupa moto hapa Kyela, nimekuja kutupa moto hapa duniani. Ehe.
Lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata itimizwe.
Ehe. Yes.
Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani?
Ndio.
Nawaambia la sivyo, bali mafarakano.
Ehe. Ehe.
Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja kutakuwemo watu watano wamefarakana.
Ehe. Watu Watu katika nyumba wamefanya nini?
watano moja Wamefarakana.
Ehe.
Watatu kwa wawili,
Watatu kwa wawili, watatu kwa wawili, watatu kwa wawili. Ina maana gani? Watatu hawajaokoka, wawili wameokoka, watafarakana. Ehe.
Watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe mtu na mkwe na mkwewe, mkwe na mkwe mtu.
Ehe. Ndio. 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 Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Hebu sikilizeni. Mmewahi kujiuliza nini kwamba kwa nini mawifi ni watumwa? Kwa nini wake ni watumwa wa dada wa mume? Mmewahi kujiuliza? Kama unataka uone utoke msiba. Yaani kawifi kadogo kanamtuma mama mkubwa kama osha vyombo, kasage unga, kafanye hivi. Mke uliolewa pale unakuwa mtumwa kwenye msiba. Wifi zako wananyosha tu nini ile miguu. Umewahi kujiuliza hicho kitu? Nataka niseme jambo moja, Ukristo ni mabadiliko, na haya mnayoyapata hapa ndio chanzo cha kupata mabadiliko kwenu ninyi.
Amina.
Kila mtumishi akisimama hapa amelenga, yani akupe kuonyesha mabadiliko. Kwa hiyo tegemeo lao kubwa ni kwamba kanisa zima linabadilika.
Amen.
Hata kama wewe hapa ni mara ya kwanza, nataka unisikilize. Hapa ni kwa lengo moja la kufanya mabadiliko. Hatutaki watu kuugua ovyo ovyo. Hatutaki watu kuteseka na mapepo. Hatutaki watu wateseke na mizimu. Hatutaki watu wateseke na maradhi yasiyokuwa na sababu. Hatutaki kifafa cha ukoo. Hatutaki tabia za ukoo. Hatutaki namna zote za kiukoo. Hatutaki. Hapa ndo bonde la kukata maneno.
Amina. Asante.
Haleluya. Haleluya. Enyumba yenye kifafa, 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 mpaka watu wanaogopa kuoa hapo au kuolewa hapo. Tunakataa kwako wewe uliopo hapa, kuanzia wewe na mtoto wako na visukulu Mume huyu akiolewa anazika mume, huyu akiolewa bikoshela banyambala pala mke iwangapo pala. Kwanzia leo kama upo hapa leo ndo hitimisho lako. Tazama huyo mume ulio naye hatakufa tena. Kama hujaolewa utampata mume hatakufa kamwe.
Amina. Amen.
Haleluya. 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 Bwana asifiwe wapendwa. Hiki nasema kitu ni cha muhimu sana. Sasa ninaelekea kwenye target yangu. Ezekieli 16 1 mpaka 6. Hiyo ndio target sasa, ile major purpose. Major purpose. Yaani kusudi kubwa. Kusudi kuu. Ya 16, Ezekieli 16 1 mpaka 6.
Kitabu cha Ezekieli sura 16 1 mpaka 6.
Ndio.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake.
Ndio. Ndio.
Useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Muamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Ndio.
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Ndio. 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 Ndio.
Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo ya kukuhurumia.
Ndio. Ndio.
Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yes. Exegesis, ufafanuzi mzuri unasema hivi: neno la Bwana likanijia tena kusema. Yaani huyo Ezekieli amejiwa na neno la Bwana. Mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Neno ujulishe, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Maana yake nini? Uwape elimu ya kutosha, uone namna mambo hayo au machukizo hayo yanavyowasumbua. Haleluya. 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 E mwanadamu, ujulishe Yerusalemu. Leo hii hapa anasema e mwanadamu, ananiambia mimi uwajulishe watu wa Kyela, uwape elimu ya kutosha namna ambavyo matatizo haya wanayosumbuka nayo mara kwa mara yanavyowasumbua mara kwa mara, kwamba chanzo chake ni kitu gani, uwaambie. Anasema hivi hapa, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako, asili yako, ufumo wako, asili yako, ufumo wenu. Kama ni mtoto wa ukoo wa kichifu, asili yenu ya kichifu ndo imetengeneza aina fulani ya matatizo kwenye maendeleo yako. Kama wewe ni familia ya kiganga, asili yenu ya kiganga, asili yenu ya kiganga, asili yenu ya matambiko. Alafu amesemaje sasa hapa? Anasema kwamba asili yako uichunguze vizuri. Alafu tena akasema kwamba na kuzaliwa kwako, ulizaliwaje? Wangapi wamezaliwa kwenye mikono ya waganga wa kienyeji hapa? Wangapi wamezaliwa? Umezaliwaje kwa njia ya matambiko? Ulizaliwaje? Hayo ndio maeneo ambayo neno la Mungu ndio taa ya maisha.
Yako ndo sasa linapopita linaanza kumulika namna gani wa jinsi ulivyo, asili yenu ikoje na kuzaliwa kwako wewe kukoje. Lazima wape hii elimu kwenye maeneo haya. Bila kuyajua haya huwezi ukasovu, huwezi ukapata mabadiliko.
Amina.
Mfano, mama yako alikuwa anapata mimba inaharibika, anapata mimba inaharibika, amekwenda Malawi. Na kule Malawi yule mganga akasema ukalete kuku tetea. Halafu akabeba kuku tetea akampelekea huyo mganga. Halafu alipomchukua yule kuku tetea yule akakata kidole, ikapatikana damu, akadondosha kwenye dawa fulani hivi hapa, akasema lamba, akalamba, alafu akamrudishia kuku. Alafu asema nenda ukamchinje huyu kuku, chukua hii dawa hii ukaweka kwenye mchuzi wa nyama ya kuku huyu. Akarudi nyumbani kwenu, akachinja, akapika yule kuku, kachukua dawa ile akaweka ndani ya yule nyama ya kuku. Anapokula yule kuku na mchuzi ule, tayari ameshafanya maagano. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tayari mimba inaingia. Sasa unajiuliza pana mahusiano gani kati ya kuku halafu na mimba kuingia ndani ya tumbo? Mtoto ameshazaliwa, amezaliwa mtoto na yeye amekuwa ameolewa, hapati watoto. Agano linasema lazima naye aende kule kule ili azae watoto, naye lazima aende kwa mganga wa kienyeji, alafu na yeye tena anazaa mtoto. Mtoto. Kwa hiyo inakuwa ni tabia ya kulisishana, kulisishana, ndio matatizo yanatokea. Hae onyenya akapapaka awoke mbaganga apapile nani umusukuru jope akapapaka ashongotile mbaganga ankupana ankupapa mwana ankumpapa una jope bubobo akapapaga lolo ankunkaba uyu jope uyu atukupapa. Nini kinachotembea pale? Ndicho tunachosema sisi hapa. Unapokuja kwenye hema hili, huji kwenye hema hili, huji kwa mtu, huji kwa watu, unakuja kwa Mungu. Uwepo wa Mungu uko hapa. Uwepo wa Mungu uko hapa. Nataka nikwambie kwanza leo hapa, hata usipomchukua, usipompata mtu yeyote, uje tu hapa upige magoti yako hapa. Wewe sema tu kwa Mungu wako, Mungu, shida yangu ni hii hapa. Nataka nikwambie, jaribu kama una shida kweli, njoo hapa. Hata kama kuna mtu, piga magoti yako tu hapa, utashangaa tu Mungu ameshakujibu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema sasa asili yako ndo tatizo na kwa kuzaliwa kwako ndo tatizo. Nini? Kwa kuwa baba yako alikuwa Mwamori na mama yako alikuwa ni Mhiti. Maana yake nini? Baba ana mila na desturi na maagano ya kwao, na mama naye ana maagano na desturi na mila ya kwao tofauti. Sasa zile damu zile ziliunganika kwa pamoja, ukatokea wewe. Kwa hiyo baba na mama wameshare. Kwa hiyo ndio maana unakuta baba mmoja ana watoto, yani hiyo ndoa ina watoto watano, na shangaa tu watatu wamerisi kwa baba, wawili wamerisi kwa mama. Kivipi? Unashangaa kwa baba hakuna shule, hakuna elimu, kwa mama shule inakubali. Unashangaa watoto watatu mambumbumbu, wawili wana akili, wameshagawana. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapa sina muda. Ningepata muda ningefafanua vizuri asili ilivyo. Ningefafanua vizuri maagano na mila zinavyokwenda ile kapo, lakini hapa nimesema natoa tu nini ufunguo. Alafu sasa hapa mstari wa 4 anasema, na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa.
Chako hakikukatwa. Hajasema kilikatwa, hakikukatwa. Hajasema kitovu cha kimwili. Sasa hapa anazungumza mabadiliko ya kiroho kwamba ulipozaliwa mara ya pili kitovu chako hakikukatwa.
Amen.
Mara ya kwanza kilikatwa, maisha ya kale. Sawa, hatujui walifanya nini, hatujui walinamisha kwenye ardhi, hatujui walifanya nini kwenye mgomba, hatujui na kuzaliwa kwako kulikweje, walikupitisha katikati ya migomba, hatujui. Kila mmoja siri yao. Haleluya.
Amen.
Hii kitovu hiki hapa, sikiza, umekiona hiki kitovu, unajua kwa nini kipo katikati? Kwa nini kipo katikati ya mwili wako? Hapa ndipo mwili wako wote umeunganika. Hapa ndio injili ya maisha yako yote ilipo. Ndio maana unaona mkupaja ufyele kote, mkupaja ufyele. Kitu gani umewahi kujiuliza kwamba unapanjeje ufyele? Kupaja vipi ufyele? Hai. Yaani mama mzaa baba yuko hapa, mama mzaa binti yuko hapa, wote eti wanapaja bofyele, wanasingizia kupaja bofyele. Nataka nikuibia siri, si kweli. Wote target ya moja, kitovu. Asije akanitaimu huyu, asije akanitaimu huyu. Kitovu nini ndio kimebeba hatima ya maisha yako wewe. Kitovu kimebeba hatima ya maisha yako wewe. Ndio maana vitovu vinalindwa, vinatunzwa kweli, vinalindwa kweli kweli. Ndio maana ya kupanda ufyele hawaaminiani, pande wa kuumeni na kikeni hawaaminiani kwa ajili ya kitovu. Nini hatima ya maisha ya mtoto wako. Sasa unapokuja kiroho sasa, mmeokoka ninyi hapa, si ndivyo? Tuko katika mwelekeo wa kuokoka sana sana, si ndivyo? Lakini tunahitaji sasa kitovu chetu cha kiroho kikatwe. Mtoto anapokuwa tumboni, mtoto anapokuwa tumboni, kitovu chake kinaunganishwa na kitovu cha kwa mamake. Ndio maana anavuta hewa kupitia hewa anayovuta mama yake. Ndio maana anakula chakula kile ambacho mama yake anakula. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja ndugu zangu? Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo uhai wa mtoto anapokuwa tumboni anamtegemea mama. Kama mama ni mlevi, katoto nako kanakunywa kakiwa tumboni, kanajifunza ulevi kutoka tumboni, kakija kuzaliwa hakashikiki na huo ulevi. Kama mama ni malaya, munisikilize vizuri. Kama mama ni malaya, una mimba, unatongozana na mwanaume, katoto kako tumboni nako kanasikia, ni kiumbe hai kabisa. Kama ni kakiume kanachukua namna ya kutongoza, kama ni kakike kanachukua namna ya kutongozwa. Yaani kakizaliwa hako nako akashikiki. Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Mtoto anakuwa tumboni anasikia yote habari kutoka nje kupitia masikio ya mama yake. Naomba nielewe. Mtoto alipokuwa tumboni, chochote kilichoko nje hana uwezo wa kusikia moja kwa moja, lakini anasikia kupitia masikio ya mama yake. Kama mimi munafikiri mimi Mungu, ngoja niwape hili jambo hili la Biblia, Luka 1. Hey, ili mpate ushuhuda kwamba ni kweli haya mambo yanatendekaka. Kumbe kumbe ndivyo yalivyo ya mambo haya. Hey, kumbe ndivyo yalivyo. Luka 1:39 mpaka ule mstari wa 45. Luka 1 ule mstari wa 39 mpaka mstari wa 45. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Mariamu alikuwa na binamu yake aliyeitwa Elizabeti, mke wa Zekaria. Mariamu ametokewa na malaika Gabrieli juu ya namna anavyoweza akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lile jambo lile lilimfadhaisha sana, lakini akainuka akamtembelea binamu yake, alikuwa akiishi kwenye sehemu za milima milima, akamkuta. Sasa alipopiga hodi tu akamwambia karibu. Alipomwona alipomwamkia tu shikamoo, Biblia inasema wakati huo Elizabeti tayari ana mimba ya miezi 6 ya mtoto aitwaye Yohana Mbatizaji. Tuko pamoja? Kwa hiyo ile salamu ya Bikira Maria anapomsalimia binamu yake Elizabeti, shikamoo, Biblia inasema Yohana Mbatizaji yuko tumboni, alilukaluka kwa shangwe akishangilia ndani ya tumbo, akashtuka. Akasema hili neno limekuwaje? Maana tangu kuamkia kwako tu kitoto tumboni bwana kikaruka, yani kwa furaha kweli kweli, kiliposikia tu kimeruka, ni kwa furaha kweli kweli. Na maana gani? Mtoto anapokuwa ndani ya tumbo kwa miezi 9 anakuwa ni kiumbe kamili. Ana masikio, anasikia kupitia masikio ya mama yake, anakula chakula kupitia mdomo wa mama yake, anafikiri kupitia ufahamu wa mama yake. Ndio maana nitakupa siri moja. Hapo Mbeya pale alikuwepo mama mmoja alifunga na kufunga, sema mimi nimezaa mtoto wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike, wa nne wa kike. Sasa anasema mwaka huu nataka nipate wa kiume. Kafunga na kufunga kabisa, na akasema mimi mtoto wangu nimemchagulia jina la mapema, ataitwa Emmanuel. Amefunga kabisa, amepata mimba, anaamini ni mtoto wa kiume. Haleluya. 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 Mwisho sasa itokea nini? Amekwenda Meta akajifungua mtoto. Wakasema huyo mtoto ni mtoto wa kiume, alimilile. Alimilile. Kumbe mtoto yule amekataliwa kutoka tumboni. Sasa amezaliwa anapewa nyonyo, aligoma yule mtoto kunyonya. Bembeleza, piga piga, wapi mtoto anagoma kunyonya? Manesi wanashuka nayo wapi? Amegoma. Hata wamliza vipi, ameuma meno, yani ameuma ufizi, hataki kunyonya. Anasema siku ya tatu katoto kamekondeana sasa, kwamba hapa sasa kanakwenda kufa. Akasema kwamba akapata ujumbe. Ujumbe ule ukasema, mama, tubu kwa mtoto. Tubu kwa mtoto. Anasema nikakachukua kale katoto ka siku 3, nilikaomba msamaha, mwanangu, ninatubu unisamehe, kwani nilikukataa mama, nilitaka mtoto wa kiume, sikutaka wa kike. Sasa unisamehe na Mungu wako aliyekuleta hapa duniani anisamehe. Mwisho akachukua nyonyo akampa, kakanyonya.
Amina.
Oh, haleluya. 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 Hii hapa na vita. Kabla mimi sijaokoka na binti wangu mmoja hapa, mke wangu kumbe hakutaka abebe mimba, akanitoroka akaenda kwa mganga wa kienyeji ili akatoe mimba. Iligoma, kanywa dawa zote iligoma, kaenda mpaka na kwa Waislamu.
Kile nani kutoka Misri kule. Wakamfanya kila kitu, lakini iligoma kabisa. Sasa huyo mtoto anaitwa Tuma nani bwana huyo hapa mfahamu. Mpaka leo hapa hawapatani. Paka na panya. Paka na panya, paka leo hapa. Paka na panya. Siku moja nasuluhisha nikasema, sikiliza, unamchukia huyu mtoto, lakini ukweli ni kwamba mbona yalikumbua mapepo? Mimi sikuweko. Wewe tubu kwa mtoto, patana naye. Nazungumza mambo haya, nataka kanisa la hapa mwelewe kwamba hapa sio kusali tu, hapa ni matengenezo. Sema matengenezo, sema matengenezo. Huko ulikotoka ulikuwa unasali tu, lakini hapa ni matengenezo, ni matengenezo hapa. Maisha hapa ndio yanatengenezwa hapa. Hapa ndio gereji yetu ya kiroho. Hapa tunakuja kutengenezwa shida mbalimbali, tabu mbalimbali, tabia mbalimbali, namna mbalimbali, ni matengenezo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Kwa hiyo tabia zingine za kulisi, upo malaya wa kulisi, upo uzinzi wa kulisi, uchawi wa kulisi. Sikiliza, mama mchawi amebeba katoto kako tumboni, anapoluka analuka na katoto kale, anakula nyama za watu na katoto kanakula nyama za watu, halafu kanazaliwa kanasema ndivyo watu wote walivyo, kumbe si ndivyo. Kwa hiyo ndio maana upo uchawi wa kuzaliwa nao na upo uchawi wa kununua. Sasa haya ndio tunasema hapa ndio mahali pa matengenezo. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sisemi uje useme mbele hapa. Unaweza ukamwenda mtumishi hapa ukasema ukweli kabisa, ukasema Bwana, mimi hili jambo Bwana limeshindikana, kila nikitaka nijizuie, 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 najikuta tu niko makaburini, ajizuie, najikuta tu niko kuzimu, ajizuie. Mungu Baba nisaidie, nifanyeje? Mungu ata nani huyo mtumishi atamwomba Mungu wake, atampa roho ya hekima, neno la hekima, hata kutangaza no, itakuwa siri yake. Nini? Anataka upone, anataka upone, anataka upone, anataka upone, anataka upone. Haleluya, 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 haleluya! Hapa natangaza ni hapa. Usifiche kitu chochote kile, lete, usije tu kusali hapa. Hapa ni matengenezo. Kwanza leo ukiondoka hapa, sema hapa ni mahali pa matengenezo. Chochote ulichokwama wewe ndio sema. Kama unakuta ni cha fedhea, ni cha aibu mbele za watu, achana nacho. Wewe njoo tu nani, muone baba hapa. Baba atatumia hekima yake, atajua kwamba akusaidieje. Lengo lake upone. Tunataka watu wote hapa wapone. Bwana akae nanyi, akae na roho yako, tuonane Jumapili. Amen. Hapana, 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 hapana kubwa, hapana kubwa, hapana kubwa, hapana kubwa, hapana kubwa, hapana kubwa, hapana kubwa.
Hapana hiyo.
Hapa ni uponyaji tu. Kitakuwa kisima cha uponyaji, kitakuwa kisima cha baraka na kitakuwa kisima cha mafanikio. Natumaini vipawa vitafunguka, karama zitafunguka. Naona watumishi wengi sana wapo hapa, wainjilisti wengi wako hapa, wachungaji wengi hapa, mitume wengi hapa, watumishi alo hapa, yani nikiona hivi hapa ulimwengu wa roho, alo vipawa vipo, vipawa vipo. Kwa hiyo hapa ni mahali pa matengenezo. Mtatengenezwa vipawa, mtatengenezwa maisha, mtatengenezwa afya, mtatengeneza uchumi, kila kitu.
Amina.
Haleluya. Mwisho Wakolosai 1:13 mpaka 14. Some katibu wangu, usome kwa mapozi, mtumishi wa Mungu, usiteleze. Penye koma fuata koma, kituo kituo. Hapa ndo nataka nijanadie vizuri.
1:13 mpaka 14.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 14. Naye alituokoa katika nguvu za giza.
Sikiliza vizuri. Yesu alikuokoa katika nguvu za giza. Hilo ndio la kwanza ulishike. Alituokoa katika nguvu za giza. Atuokoa katika nguvu za giza. Endelea.
Niendelee. Akatuhamisha na
Mbili. Akafanyaje? Akatuhamisha. Akafanyaje? Akatuhamisha. Tatu.
Na kutuingiza katika ufalme wa mwana pendo lake.
Akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, maana ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wengi hapa tumeokolewa katika nguvu za giza. Tumeokolewa katika nguvu za giza, lakini hatujahamishwa. Ndio maana kanisa linasafa, linateseka. Hatujahamishwa. Hatujahamishwa. Mojawapo ya maeneo tunayoona kwamba hatujahamishwa, tukisema kujenga kaburi, mtu anatoa 600,000 peke yake. Peke yake. 800,000 anatoa peke yake kujenga kaburi. Lakini tukisema yani tujenge kanisa la Bwana, 5,000 inamuuma sana. Inamuuma. Ni kama vile anapoteza. Anapoteza kabisa. 40 ya kumaliza msiba. Watu wanatoa mapesa mengi kujenga makaburi, wanatoa mapesa mengi, lakini kujenga nyumba ya Bwana mioyo migumu mizito. Sikiliza niwaambie, sikiliza niwaambie, sio kitu chochote kibaya kinatoka kwa shetani, na sio kitu chochote kizuri kinatoka kwa Mungu. Leo kanisa linateseka. Tukitangaza habari fulani hapa huko mitaani huko, unashangaa mtu hapa ana kadi 20, kila kadi laki moja moja, na hela za kakao si zipo hapa nyingi tu. Kadi 20 za harusi ama send off, halafu kila kadi laki laki, anapiga zote laki moja moja hizo 20,000. 20 hiyo ukizidisha hiyo laki na maana milioni 2 inakatika. Hapo ni kadi tu, bado sare, bado vifaa. Piga hesabu yako toka Januari mpaka Disemba, Mungu umemtolea kiwango gani? Uwanja huu unahitaji hela, si ndio? Lakini bado utakuta ndio tunatoa, lakini kwa nini hatujabadilika? Pindi utakapoona Bwana amefanya juu yako, na unaposimama hapa kwamba Bwana amefanya kitu, kuna kitu ambacho anatazamia sasa wewe na usimame kwenye nafasi yako kwa ujenzi wa ufalme wa Mungu duniani. Na ujenzi wa ufalme wa Mungu hapa duniani una mwanzo wake, na mwanzo wake ni hapa. Lazima tujumuike kwa pamoja. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sio lazima tutangaziane. Aliyebadilika haangalii kutangaziana, hapana. Anatoka huko anasema Bwana, mimi naona hiki kitu hiki Bwana, mimi hela yangu Bwana isaidie kitu chochote ambacho unakiona hapa kanisani hapa kitafanya. Milioni yangu hii hapa, ama 100,000 hii hapa, ama 50 yangu hii hapa, ama nile hii hapa. Hiyo ndio dalili ya kuonyesha kwamba kweli mtu amefunguka.
Amina.
Haleluya. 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 Mna amani? Mna amani? Mna amani? Mna amani? Maeneo haya matatu kwamba ni kweli ametukomboa katika nguvu za giza, lakini je, tumehamishwa? Okay, na kama ametuhamisha, je, ametuingiza kwenye Utawala wa Mungu unaotembea pamoja na baraka zake. Lakini je, ametuingiza huko? Haleluya kanisa. Haleluya. Haleluya. Halo katibu. Uko ni tata. Amina. Nipe mkono. Nipe mkono. Isome Ayubu 35:7. Ndio nifunge. Ayubu 35:7 anasemaje? Ndio.
Kitabu cha Ayubu sura ya 35 mstari wa 7.
Ndio.
Ikiwa u mwenye haki,
Ikiwa u mwenye haki, sikiliza kwa makini. Kama ni mara ya kwanza, ni mara ya pili, ni mwenyeji hapa, sikiliza Mungu anafanyeje? Anza tena.
Ikiwa u mwenye haki, wampa kitu gani?
Ndio. Ndio.
Au yeye hupokea nini mikononi mwako?
Amina. Wampa kitu gani? Kwanza, cha kwanza, mpe moyo wako, sema amina. Mpe moyo wako, sema amina. Moyo wako asimiliki mtu mwingine, sema amina. Moyo wako amiliki Mungu wako, mawazo yako amiliki Mungu wako, mipango yako amiliki Mungu wako. Hicho ndio mpe Mungu kwanza, hicho mpe kwanza. Ukifanikiwa kumpa Mungu moyo wako, wewe nakwambia kila kitu kitakuwa mali yake.
Amina.
Pesa zitakuwa mali yake, kila kitu kitakuwa mali yake. Tumeshindwa kubadilika kwa sababu mioyo yetu haijabadilika. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Anasema ikiwa wewe u mwenye haki, ikiwa wewe unastahili kwamba Mungu akuponye, ili Mungu akubariki, ili Mungu akufanikishe. Sasa wewe je, wampa nini Mungu wako? Au yeye upokea nini mkononi mwako? Au unamfanya Mungu wako amekuwa popi, amekuwa mbwa, popi, imbwa ijakufwimila ijabafwimi jikokala kasya hapa mpaka Katuba Songwe mpaka Ndwanga, hey, mpaka Kabanga kule, hey, pengine swala yule anahitaji anajitupa hata ndani ya mto, mbwa naye anajitupa ndani ya mto mpaka na kwa mangurukuru, anamfuata, anamkamata, akimkamata unamchukua wewe, unakula nyama yote, lakini mbwa hambuli steki hata kidogo. Je, Mungu wako amekuwa mbwa? Amekuwa mbwa? Hapana, yeye ni yote katika yote. Sema amina. Sema amina. Cha kwanza moyo wako, sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kama upo hapa hujaokoka, na kupa nafasi ya mwisho, ndio pita hapa uokoke, tuombe pamoja ili baraka zote hapa ziwe juu yako. Sikiliza, ili Bwana akufunike, si wewe peke yako, pamoja na familia yako. Nataka nikwambia hata nyumba yako itasalimika. Sikiliza, kuna uwezo mkubwa wa kimungu, anga lote linafunika, mji wako mzima linatamanikiwa na damu ya Yesu Kristo, damu ya uweza, damu ya ukombozi, damu ya baraka, damu ya mafanikio. Kama upo hapa hujaokoka, na kuomba, nyosha mkono wako. Yesu, pita mbele mama. Asante. Asante. Yes. Yes, mwingine. Hapa ni matengenezo. Tunakwenda kuomba jambo hili, ni kweli. Na Mungu amenipa hiyo neema. Natamka neno hili kabisa, natamka kabisa kwa kumaanisha. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe, kweli pamoja na wewe katika safari yangu Natembea na wewe mahali
hapa sikutaka
haini
niheshimiwe haya nikute mashaka sawa sawa
na haya sawa na wewe